Habari kubwa kutoka nchini Kenya, tunaambiwa kwamba Michael Muriithi anadaiwa kumuua kwa kumkata kichwa mke wake Jane Njoki mwenye umri wa miaka 33 walipokuwa wakigombana. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kithiriti, kaunti ya Kirinyaga nchini Kenya, ikieleza ugomvi ulizuka baada ya Jane ambaye alikuwa ametengana na mumeo kuwapikia watoto wao wawili chakula usiku wa Jumamosi wa Aprili 6. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mwea Mashariki Patrick Nyaga amethibitisha tukio hilo lililochapishwa kwenye tovuti ya Citizen Digital nchini Kenya. Kwa mujibu wa majirani, ugomvi ulizuka kati ya wawili hao baada ya Jane kuandaa chakula. Mwanaume huyo na mkewe walikuwa wakiishi tofauti kwa muda sasa, lakini mke alikuwa akija nyumbani kuwaona watoto wake na kuwapikia, amesimulia mmoja wa majirani. Kulikuwa na wasiwasi kwamba mume angeweza kuhamishia hasira kwa watoto baada ya kumuua mkewe, amesema chifu wa eneo hilo. Chinuki amewashauri watu kuacha unyanyasaji wa kijinsia na kuwataka waliopo kwenye ndoa kutatua tofauti zao kwa njia ya amani. Saa 24 baada ya mauaji hayo, kijana huyo naye ameripotiwa kufariki dunia. Baada ya mauaji Jumamosi usiku, alikimbia na haikujulikana alikoenda hadi mwili wake ulipogundulika siku ya jana Jumatatu asubuhi akining'inia juu ya mti. Miili ya wawili hao imehifadhiwa mochwari ya Kibugi iliyoko Katusi kwa ajili ya uchunguzi.